Wenyewe wanakuambia mkitaka penzi lenu liimarike ama lizidi kunawiri, basi vijizawadi zawadi visikosekane katika mahusiano yenu. Yaani wewe bidada pamoja na mpenzio, basi jaribu hata siku moja kumfanyia tu surprise bebe wako, kumpatia zawadi, tena zawadi ile ambayo unaona kabisa ni kitu ambacho anakipenda. Yaani usisubiri tu hata mwenzako yule mwanaume ndo ahangaike kwa ajili yako, hata wewe pia fanya. Lakini pia kwa wewe mwanaume hata kama huwezi, basi fanya chochote. Unajua si wanawake kuna vitu vidogo vidogo, sio lazima viwe vikubwa. Yaani kuna vitu vidogo vidogo vya kijinga jinga ukitufanyia huwa tuna hivyo. Sasa ni moja ya kitu ambacho wamekuwa wakikiishi sana Harmonize pamoja na Kajala. Japokuwa watu wengi sana wanasema wameiga lifestyle yake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu unafahamu Diamond na Zuchu nao wamekuwa ni watu wa kupeana zawadi sana, na ni zawadi zao ni very expensive, unaelewa? Yaani ni watu ambao wakienda huku akifanya hiki basi huyu kampa mwenzie zawadi, huyu kampa mwenzie zawadi. Yaani hata yale maua kabla ya performance Zuchu huwa anayapokea sana. Akishuka kwenye performance anapewa kama ua nanilia you good great job na vitu vingine kama vinakuwa inaleta hamasa na mambo mengine kama hayo. Sasa hata kwa Kajala pia pamoja na Harmonize hivyo vitu huwa wanavifanya sana. Sasa kitu cha ajabu hapa ambacho kimekuja kutokea, yaani sidhani kama Kajala atakuja kubadili dini eti kisa aweze kuolewa na Harmonize. Hapo bado kuna mtihani mpaka sasa hivi, kwa sababu yule ambaye pengine tulikuwa tunategemea kwamba atambadilisha ndiye mtu ambaye anazidi kumsukuma aendelee kukaa huko huko kwenye imani yake. Sasa ndoa itafungwaje? Mbona jamani mnazidi kutupa? Na Harmonize licha ya kwamba alitupromise akasema kabisa kwamba hata siku moja sitomforce ama sitomshauri Kajala aweze kubadili dini yake. Na moja kitu ambacho Harmonize amekipenda kwa Kajala, unajua ni namna ambavyo Kajala ni mcha Mungu, anamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Japokuwa siku hizi ni kama kanisani anaonekana kwa manati. Kuna wengine juzi kati tu hapo wamemuuliza mbona Kajala siku hizi kanisani huendi? Kajala akasema wala si akijabadilika kitu naenda, lakini amekuwa si mtu wa kuposti kama kipindi kile kwamba akienda kanisani basi tunamuona na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize bana anazidi kumpatia Kajala kwa kufanya vile vitu ambavyo Kajala anavipenda, ama kwa kumpatia zawadi zile ambazo Kajala anakuwa anavipenda vile vitu. Yes, kuna hii hapa zawadi ambayo Harmonize amempatia Kajala, imemfanya Kajala ampende sana sana ama aifurahie sana sana hii zawadi, kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi Kajala anakipenda na ni mtu wa ibada, ni mtu wa kusali. Hivyo Harmonize ameona ni vema ampitishe pale pale. Guess what? Harmonize amempa zawadi Kajala, zawadi ya Rozali. Rozali, yani kama vile ambavyo Kajala kipindi kile alimnunulia ama alimpa zawadi mama mkwe wake zawadi ya msala, au kama vile ambavyo Zuchu bila shaka kipindi cha Ramadhan alimzawadia Diamond Platnumz zawadi ya ile mswala, sijui anaita hivyo, pamoja na kanzu na kadhalika. Yani kuna namna fulani hivi mtu unamshawishi aendelee kupenda ibada, aendelee kumpenda Mungu hapo alipo asipaache. Sasa kwa hawa watu imekuwa na kitu cha tofauti, kwa sababu sasa kama Harmonize bado anazidi kumfanya Kajala apende ama abaki kwenye Ukristo, ndo awe itakuwaje? Ama ndo Harmonize na yeye pia ataenda upande huu wa Kajala ama ni kitu gani? Unaelewa? Yaani mpaka sasa hivi hatuelewi. Sasa Kajala kuonyesha kwamba ameikubali na amependa sana zawadi hii ya Rozali, kwa kuwa ni mtu wa kusali sana. Kwa namna ya kuappreciate aliandika, I have the best husband in the world, Harmonize, thank you homie. Yani amemshukuru mume wake, anakuambia mimi nina mume mzuri sana, yani ni zaidi ya mume katika dunia hii. Yani kuna mume wa Kajala alafu kuna mume wako wewe. Jamani, Kajala naye siku hizi anadiriki kumuita Harmonize husband, wakati kwa tunamuona tu akimuita majina mengine mengine, huku husband likiwa bado. Na ukiona mtu tayari ameshakupa cheo cha mume, basi kuna namna fulani hivi upendo umeongezeka kwa huyo mwanaume wako na kumtoa kwenye ile nafasi just mchumba tu ama a boyfriend, kumpeleka kwenye cheo kikubwa hata kama bado hajakuoa. Harmonize tumuona mara kwa mara anamuita wife tena kwa herufi kubwa. Mpaka kuna wengine wanamwambia jamani, mbona sasa hatuelewi ni wife huyo ama ni mke? Mpaka Kajala siku ile akaja akasema jamani, mimi ni mchumba, ni fiancé, unafahamu? Yes, ni fiancé, bado hatujafika huko, lakini kuonyesha namna fulani hivi amependa zaidi hiki kitu ambacho Harmonize amempatia, amediriki kusema kwamba ana mume mzuri sana. Yani ana mume maridadi, ana mume yule ambaye ni material Kabisa katika dunia pengine wewe hauna. Jamani, msije mkanipiga mawe. Akamshukuru. Na ndio maana nasema ukitaka kumpatia mtu basi fanya kile kitu ambacho anakipenda. Yaani pita mule mule. Na ndio maana hata Kajala wengi sana walimshangaa kipindi kile ameenda Dubai afu amerudi amemletea zawadi ya kuwashia fegi, yani kibiriti cha fegi. Watu ambao Kajala una akili kweli wewe? Sisi tulikutegemea wewe uweze kumbadilisha Harmonize, kumtoa kwenye sigara huko, wewe unazidi kumshawishi kwa kumnunulia kibiriti na wala hamkatazi. Watu mpaka kusema jamani, au unataka mwenzio afe kwa kuwa tayari kashakuandikisha kwenye vitu vingi, basi vitu urithi wewe. Kwa kuna namna fulani hivi ambao wenyewe wanajuana. Kwa ili nimpatie, ngoja nimpitishe hapa, kwa sababu yeye kuacha sigara ni vitu ambavyo ni kama ameapa kwamba hatakuja kuacha. Japo kama pombe hivi ameacha na yote ni kwa sababu ya Kajala alimshawishi aache pombe. Kwa hiyo tunaamini pia hata sigara Kajala anamlia tu timing. Nakumbuka hata siku ya pete yao ya kuveshana pete miezi miwili iliyopita, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 25, kipindi ambacho Harmonize anatoa ile speech pale, maneno matamu kweli kweli kwenda kwa Kajala. Kajala kule chini alikuwa anasali rozari. Yani alikuwa anasali kabisa, ndio maana hakuna kitu ambacho kiliharibika. Yani Kajala ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu kupindukia. Ni mtu ambaye anasali. Muone tu hivi hivi, ila ni mtu ambaye anasali mno. Kwa kulijua hilo, Harmonize ameamua kumpa zawadi hii hapa ya rozari ili aendelee kusogea karibu na Mungu ama azidi kumfurahia na vitu vingine kama hivyo. Unajua, yani ogopa sana kuwa na mwanaume ama kuwa na rafiki ambaye anakutoa, yani tuseme kuna namna fulani, of course bora hata unitoe katika kitu ambacho si kizuri, unaona kabisa unaniepusha na jambo, kuliko umenikuta mimi nasali sana, umenikuta mlokole, alafu eti uje unibadilishe unitoe hapo, yani kwa namna moja ama nyingine kuniweka mbali na Mungu wangu. Ogopa sana mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. Lakini kwa Harmonize ni vitu ambavyo pengine Kajala ndivyo ambavyo anazidi kumpendea huyu mwanaume, na ukizingatia ni Muislamu kabisa. Kwa wengine yani, wengine huwa wanachukia kabisa, hata mimi tunakaa nyumba moja na Muislamu. Yaani wengine wanachukia kabisa hata kusikia ile sauti tu mtu unasali. Yaani kuna wengine hawapendi yani yale makelele, unajua? Yaani kuna namna fulani hivi ya kuna vitu ambavyo wengi hawavipendi, lakini kwa yeye kwake haijalishi kwamba ni dini tofauti, lakini anapenda chochote kile kutoka kwa mke wake. Wengi wakakomenti hapa wakasema, jamani, raha ya mwanaume kuhonga. Jamani, hata Harmonize alisemaga yes, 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 yes. Yaani kwamba kuna namna fulani hivi ya kuonga ukitaka umweke mwanamke, na alimpa ile range 1 and 2, bana, tena zote ni range na vitu vingine kama hivyo. Kwenye ule wimbo wake aliimba vitu vingi sana. Mwingine alicomment hapa akasema, mume hiyo ndoa lini? Sema bwana. Yaani kwamba hiyo ndoa imefungwa lini mpaka leo hii umuite huyo mume? Huyu anasema hajasema kuliko wote na wewe. Yaani kwamba anasema, huyu mwingine akacomment akasema kwamba atukome, sisi pia tuna waume bora ambao hawazimi taa watoto wetu. Yaani kitendo cha yeye Kajala kusema kwamba mwanaume wake ni bora hapa duniani, hajasema kuliko wako, ila yani unajua mtu ukiwa na chako inabidi ufeel proud nacho na ujione kama ni wewe tu, hakuna mwingine, unaelewa? Ndio kitu ambacho anakifanya yeye Kajala. Sasa hapo wengine wanasema utukome, bana, hata sisi pia wanaume wetu ni bora. Of course kila mmoja ana ubora wake. Huyo anasema kwamba amedanga ujana wote, sasa amepata pa kutulia uzeeni. Mungu atulindie vijana wa Wamakonde mbeleni. Huyo anasema kaolewa na hamsemi, kumbe pete ishaongezewa ya pili. Yaani kitendo cha huyo Kajala kwa mara ya kwanza kumuita mume Harmonize ndo kitu ambacho kimezidi kuleta maswali na kujua pengine watu tayari wameshaoana huko alafu hatuelewi elewi. Wewe anasema watu waambie dunia ipi, maana mi juzi tu nimeona baby kanisevu dunia yangu. Mwingine alicomment hapa akasema kaolewa kumbe hata hamniambii. Kwa hiyo huyu anasema ndio umzalie muoane, umri mnakwenda bana. Kwa hiyo anasema mwingine anasema kwamba wapi mume wa Kajala. Kwa hiyo hayo ndio mambo yanayoendelea huko mtandaoni, na hili ni shangwe ambalo Kajala amelionyesha mara tu baada ya kupokea zawadi hiyo ya Rozari kutoka kwa Harmonize. Jamani, kuna vitu fulani vikivitazama kwa wawili hawa mwenyewe vina kuinspire. Labda tu ndo uwe na wivu ama kijicho fulani viroho ya ubinafsi, lakini kuna namna fulani wanafurahisha. Anyway, hebu achilia komenti yako katika hiki.
Lakini kwa habari nyingine.